Leo nataka nizungumze kwa habari ya laana. Laana ni nini? Laana ni matokeo hasi yanayotokana na mtu kuto kutenda sheria au agizo la Mungu. Ni kinyume na baraka. Baraka ni matokeo chanya yanayotokana na mtu kutenda sheria au agizo la Mungu. Ninaposema matokeo hasi kwa maana ya laana, ninamaanisha matokeo mabaya, jambo baya linaloweza kukupata au kukukumba kwa sababu tu ya kuto kuitenda sheria au agizo la Mungu. Hayo ni matokeo hasi. Na ninaposema chanya, kwa faida ya wasiojua, ni jambo lolote ambalo mtu analipata au linatokea kwa mtu kwa sababu ya yeye kutii kuifanya sheria au agizo la Mungu. Kwa hiyo baraka na laana ni matokeo yanayotokana na sheria kutenda au kuto kutenda. Kwa nini nasema hivyo? Sio kila jambo baya linalompata mtu ni laana. No, sio. Kama ni hivyo, hata mitume tungesema wamelaaniwa, kwa sababu nao walipatikana na mabaya. Ila ukipatikana na mabaya kwa sababu ya kukiuka sheria au agizo la Mungu, hiyo ndiyo laana. Kuna watu ambao wanaishi kwenye mawindo tangu kuzaliwa, lakini sio kwamba wana tatizo, wamekosa mbele za Mungu au wamekiuka kivile, isipokuwa tu shetani anawawinda. Basi kila wanakoenda wanakutana na mabaya. Hatuwezi kusema wamelaaniwa, hapana. Hapo nataka upaelewe vizuri. Laana haiondoki kwa mtu kwa kukemea, kama unavyoweza kukemea mapepo, wala sio kitu cha kukataa. Maana kama umefanya dhambi au umetenda baya, kwa maana ya kwamba umekiuka sheria au agizo la Mungu, huwezi ukaikataa, lazima ikupate. Kwa hiyo laana haikemewi wala haikataliwi wala haipingwi, isipokuwa laana inafutwa. Ni jinsi gani inaweza kufutwa? Tutaendelea kujifunza. Ninakupa tu kama muhtasari, nisiwe na maneno mengi, tuingie katika Biblia. Hata kabla sijasoma, ni jambo ambalo unalijua. Mungu alipomwagiza Adamu na Eva wasile matunda ya mti wa katikati, lile lilikuwa ni agizo kwamba msile, lakini wao wakala. Kilichotokea baada ya hapo ni nini? Ni laana. Na sasa tuangalie Kumbukumbu la Torati, utaona namna sheria inavyoleta matokeo ya haya mambo mawili, laana na baraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Anaendelea kusema utabarikiwa kwa kila namna, utabarikiwa, lakini kwa sababu tu umetii sauti ya Mungu na kufanya maagizo yake. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ni baraka. Sasa tusome mstari wa 15. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Pale ambapo hutaisikia sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake, ndipo laana zitakapokujia. Anaendelea kusema, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Anaendelea kutaja laana, lakini hizo laana zote zinakuja kwa sababu tu mtu hataisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ndio maana nikasema kwamba si kila jambo baya linalompata mtu ni laana, no. Jambo baya linalompata mtu ambalo ni laana ni lile la mtu kuto kusikiliza sauti au kuyatenda maagizo au sheria za Mungu. Hiyo ndiyo laana. Baada ya kusema haya, niseme tu kabla sijaendelea, usihangaike kukemea mpaka jasho linakutoka, unafuatilia mpaka kwenye ukoo wako, unakataa. Nimewahi kusikia watu wasema, nakataa laana kwa jina la Yesu, nakemea laana zitoke. Sio kitu cha kukemea wala cha kukataa. Laana ni kitu cha kufuta, kinatakiwa kifutwe katika historia ya maisha yako, kifutwe. So ni namna gani ya kufuta tutajua. Okay, ni mwendelezo wa somo letu lile lile ambalo tumeanza safari ya kutoka dhambini kuelekea uzimani. Nilielezea matunda ya dhambi manne, na last year, mwaka uliopita 2019 mwishoni, kama sikosei ni Desemba, nilifafanua kinaga ubaga kwa habari ya aibu. Kuna maswali mawili tuliangalia. Swali la kwanza, kwa nini Wayahudi waliona adhabu pekee ya kumpa Yesu ni kumsulubisha katika mti? Lakini la pili tukaona kwa nini waliona kwamba yampasa anaposulubishwa katika mti awe ni bila mavazi, yani uchi. Kwa nini? Tukawa tumejibu kipengele cha aibu kwamba Yesu alisulubishwa pale msalabani akiwa bila nguo ili apate kuiondoa aibu ya mwanadamu iliyompata tangu awali bustanini mwa Edeni. Alipotenda dhambi akajitazama akajikuta ni uchi, aibu ikampata hata akaamua kujificha. Kwa hiyo Yesu alikuja ili aifunue ile aibu. Akishaifunua ile aibu, aidhalau na kuifanya kuwa mkogo, akisha kufa nayo izikwe, ili tukifufuka tufufuke katika utukufu pamoja naye, si katika tena ile aibu. Sasa leo tuangalie kwa nini waliona vema kumsulubisha katika mti, yani kwenye msalaba. Adhabu zilikuwa ni nyingi. Wengi tumesoma maandiko yanatuambia kwamba walipigwa kwa mawe mpaka wakafa. Stefano naye alipigwa kwa mawe mpaka akafa. Anatuambia ukimfumania mtu nampiga mawe mpaka anakufa. Adhabu zilikuwa ni nyingi tu, lakini kwa nini ilipofikia kwa Kristo aliona kwamba adhabu pekee ya kumpa Kristo ni kumsulubisha pale msalabani? Tuone sasa leo ni kwa nini.
Ndipo tutakuja kutambua kisa au chanzo cha laana, alafu ni namna gani tutaifuta laana. Na kama ukielewa vizuri, laana haiwezi kukufuatilia tena katika maisha yako. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maandiko yanatuambia Bwana Mungu akamwagiza. Mtume Paulo katika nyaraka zake amezungumzia kinaga ubaga namna ambavyo Kristo alitukomboa kutoka katika laana ambayo imesababishwa na sheria, akisema kwamba sheria ndiyo iliyoleta laana. Lakini nataka niingie ndani zaidi kulitazama jambo hili. Hapa tunaona Mungu anamuagiza Adamu. Lile ni agizo, sio sheria. Bahati mbaya sijasomea mambo ya sheria, lakini hata wanasheria sidhani kama tukiwauliza kwamba je, pana tofauti kati ya agizo na sheria, watatuambia. Sidhani, pengine inawezekana, lakini nitatumia ufunuo tu nilionao wa kimaandiko kukuambia kwamba pana tofauti kidogo kati ya agizo na sheria. Kabla mtu hajafikia sheria, hatua ya kwanza ni agizo. Kwa hiyo linaanza agizo. Kama kuna kulibeza lile agizo, ndipo inakuja sheria. Sasa tofauti ni hii: agizo huwa ni temporary, yaani Mungu anapoagiza hukumu yake inakuwa sio fixed, haijawekwa ya kudumu kwamba katika agizo 1, 2, 3 hukumu yake ni hii. Unaweza ukapewa agizo leo, lakini hukumu ikawa ni hukumu fulani. Agizo hilo hilo akapewa mwingine kesho, hukumu yake ikawa ni ya tofauti, na hilo hilo akapewa mwingine kesho kutwa, na hukumu yake ikawa tofauti. Yaani agizo halina hukumu ya kudumu. Inapotokea kulibeza lile agizo kumekuwa kwingi, inakuja sheria. Sheria ndiyo ina fix, ina hukumu ya kudumu, haijalishi ni nani au huyu ni nani, ina hukumu ya kudumu. Ikiandikwa kwamba huyu atakayefanya kosa fulani hukumu yake ni hii, basi kila mtu atapitia hiyo hukumu kwa sababu ya lile kosa. Kwa hiyo hukumu yake inakuwa tayari iko fixed, alafu ni ya kudumu milele na milele. Yeyote atakayefanya kosa fulani hukumu yake ni fulani. Na lingine ni hili, agizo huwa linatokea kulingana na mazingira, kulingana na wakati, kulingana na mtu mwenyewe. Yaani kwa namna yoyote ile Mungu anaweza akaagiza. Akikuona uko kwenye situation fulani anakuagiza fanya hivi, ila lile agizo sio kwamba limewekwa kuwa ndiyo jambo la kudumu. No, inawezekana ukakutana na situation nyingine akakuagiza vingine, fanya hivi. Ndio maana mara ya kwanza nikasema agizo huwa ni temporary, lakini sheria huwa ni ya kudumu. Na lingine katika hii sheria na agizo, tunaweza kusema sheria ni amri, lakini agizo sio amri. Agizo you can choose either to do or not to do. Unaweza ukachagua aidha kufanya au kuto kufanya, lakini sheria ni amri. Amri Maana yake hauna choice. Kubali au ukatae, lazima ufanye. Hiyo ndio amri. Na hii amri inatokana na nini? Na sheria. Hakuna namna nyingine. Kubali au kataa, lakini lazima ufanye. Lakini jambo muhimu la kufahamu ambalo ninamwomba Mungu lisikutoke ni hili: agizo linaletwa na Mungu ili kumfanya mtu awe salama, asiingie katika hatari iliyopo mbele. Ina maana Mungu ametangulia kuona mazingira au jambo lolote linaloweza kukupata mbele, anakupa agizo. Ila sheria inakuja kwa sababu ya makosa. Ina maana Mungu ameshatangulia kuyaona makosa, na njia pekee ya kukufanya wewe usiingie katika makosa ni kukupa hiyo sheria. Sasa basi, agizo linakufanya uwe salama, usipatikane na mabaya, ila sheria inakulinda wewe katika makosa, na ukikosea inakuhukumu. Tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Hebu nirudie, sura ya 28 mstari wa 15. Anataja vitu viwili hapa, anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake. Umeona hapa anasema usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. So, agizo na sheria ambayo ni amri, hivi vyote vinaleta laana. Hapa tunaona anataja vitu, anasema kwamba maagizo, usipoliangalia agizo na amri ni vitu viwili tofauti hapa navitaja, ijapokuwa hivi vyote vinaleta adhabu, vinaleta laana. Kwa hiyo ndio maana tunaona katika Mwanzo Mungu anaanza kwa kuagiza, anawaagiza, na hata lile agizo analowaagiza amewaambia kabisa, kama hamtafanya hivi mtakufa hakika. Baadaye walipokiuka, laana ikawapata. Ilipowapata laana na maovu yalivyoendelea kuzidi, Mungu akasema hapana, sitashindana na mwanadamu. Akakusudia kuleta gharika, ila kabla hajaleta gharika alimuagiza Nuhu kutengeneza safina. Nuhu alitii kutengeneza safina, lakini wengine hawakutii. Mungu akaugharikisha ulimwengu wote kwa gharika, akapona Nuhu na kizazi chake. Hiyo ni dunia, ni ulimwengu ule wa kwanza, hukumu ile ya kwanza ambayo ilipata ulimwengu wote. Kwa hiyo baada ya hapo Nuhu akatoka katika safina na kizazi chake na vizazi vikaendelea, tukaingia kwenye ukurasa mpya. Lile agizo limebadilika. Kwa mara ya kwanza waliagizwa, hawakulitii lile agizo. Sasa inakuja sheria. Kumbuka, tunatafuta sosi ya laana na tumeiona, lakini tunatafuta namna laana ilivyoondolewa.